Mimi Raila Amolo Odinga nimechoka.
Funga macho uombe dakika moja.
E Mungu Baba, bariki mtazamaji wa hii channel na yeyote atakayeenda kusubscribe na kucomment na kulike katika jina la Yesu Kristo, amen.
Anasema Yesu ni Bwana, shetani ni kumbavu.
Wewe, mambo ya pombe upunguze ama uache.
Tumechoka na serikali ya William Samoei Ruto. Kila mtu ni mwizi, mimi peke yangu.
Najua ulipewa sword kubwa lakini wacha mahakama ifanye kazi yake.
Mnataka ati nikubaliane na wao?
Wewe kubaliana nao tu.
That one I will not accept. Sijui kama tunaelewana.
Mimi nakushauri tu vizuri, wewe umekataa. Sio nataka tusaidiane aje?
Mimi nahitaji tu maombi yenu.
So maombi ya nini tena?
Kwa sababu si mnajua nilipatiwa panga pale, nilipatiwa sword kubwa hivi.
Hata pia mimi niliona hiyo siku, lakini sasa hiyo ni ya nini?
Kwani mnafikiri hiyo sword ni ya kukata mboga?
Najua si kukata mboga, lakini utafanyia nini?
Si ni ya kufyeka wakora hawa? Ndawafyeka kabisa.
Wewe, mambo ya pombe upunguze ama uache.
Ruto unatisha nani hapa Kenya? Wewe unaweza tisha nani?
I have not threatened anybody. It is the truth and it is an option. And I'm not threatening anybody.
Na huyu mtu ni kichwa ngumu sana.
The levies should be stopped forthwith. It is unconstitutional. That's what the court said. It's an illegality. That's what the court said. There was no public participation. We, the key stakeholders, were never ever asked.
Hiyo haiwezekani my friends. Hiyo watafute maneno mengine.
Tumeambia Bwana Ruto, heshimu mahakama.
Mnataka hii kitu isimame?
Wenye walikupigia kura ndio wenye sasa wanalia ati wanaendesha crane. Crane pia ni kinaweza pandia gari kutoka Uchago anakuja kuendesha Nairobi.
Sijaribu kuteka mahakama nyara.
Mimi nimechoka na Kenya William Samoei Ruto.
Kenya imefilisika. Kenya imefilisika.
Usipotoa hiyo finance bill tutarudi kwenye uwanja.